Hijja ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutukuza na ameficha ndani yake fadhila nyingi sana ambazo ni kwa manufaa yetu sisi kama Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, baadhi ya maulama wanasema haya masiku 10 ambayo yapo katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja ndiyo masiku 10 bora katika mwaka. Yaani kama mwaka una masiku 360 na kitu kidogo, basi yale masiku bora yanayofuatana kwa mfululizo na yenye fadhila nyingi ni masiku haya 10 ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Na ukiangalia jinsi walivyochambua sababu za uafadhali au ubora wa masiku haya, wanakuambia kwanza ni masiku ambayo inapatikana moja katika nguzo muhimu sana za Uislamu, nayo ni ibada ya Al-Hajj. Na Waislamu wanakuwepo hapo katika viwanja vitakatifu vya mji wa Makka wakitekeleza moja miongoni mwa nguzo muhimu sana za Uislamu ambayo ni haji, na kilele chake kinakuwa ile siku wanapokutana katika viwanja vya Arafa katika tarehe 9 ya mwezi wa Dhulhijja. Watu kutoka mataifa mbalimbali mbali, zaidi ya watu 2,500,000 takriban wanasimama katika vile viwanja kuanzia alfajiri mpaka maghrib, wakifanya ibada mbalimbali, wakiswali, na wengi wao wakimwomba na kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ni moja katika ibada muhimu sana katika ibada ya Hajj al-Arafa. Na kwa wale ambao wamejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuhudhuria katika viwanja vile, bila shaka utaungana na mimi mkono ile athar inayopatikana katika sehemu ile. Hakuna Muislamu ambaye anaingia katika viwanja vya Arafa akatoka na akabaki kama alivyo, ni lazima atabadilika, kwa sababu unaona watu wa kila aina, na subhanallah, unaona jinsi gani ambavyo watu wanamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuanzia asubuhi mpaka magharibi. Sasa ibada hii peke yake ya Al-Hajj, wanachuoni wanasema ndiyo imejalia haya masiku yakawa 10, kuchukua Arafa na Al-Hajj, yakawa ni masiku haya 10 yakawa ni muhimu sana kwa maisha ya Muislamu. Sasa kwa wale ambao hawajapata fursa ya kwenda haji, bado masiku haya ni muhimu kwao, kwa sababu kuna mafundisho mengi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kayaelekeza ndani ya masiku haya, na mtu atakapoyatekeleza basi fadhila atakazozipata wakati mwingine hazitofautiani na zile ambazo anazipata yule aliyokwenda haji. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tunazungumzia fadhila za haya masiku 10, ni lazima tulete ushahidi wa Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba haya masiku ni masiku bora. Taban wanachuoni wametofautiana kuhusiana na masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja na masiku 10 ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, yapi ni bora? Kuna wengine wakasema ni masiku ambayo yamo ndani masiku 10 mwisho ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu tunafahamu zile fadhila zinazopatikana katika yale masiku 10. Lakini fadhila kubwa inayopatikana na ikafanya masiku bora 10 ya mwezi wa Ramadhani kuwa ni bora ni usiku wa Lailatul Qadr. Na tulizungumza katika msikiti huu ndani ya mwezi wa Ramadhani, nadhani tulifahamishana ubora wa Lailatul Qadr, kwamba mtu akipata fadhila za usiku huo ni sawa sawa na amemwabudu Mwenyezi Mungu bila kumwasi miaka 83 na kitu, kitu ambacho mwanadamu wa kawaida hawezi kufikia daraja hiyo. Ni lazima atamwasi Mwenyezi Mungu katika maisha yake. Hata angepewa miaka 200 lazima angemwasi. Lakini unapewa miaka 83 piwa kabisa, safi kabisa, haina maasi hata moja, hiyo ni ya kwako. Kwa hiyo wanachuoni wakasema usiku wa Lailatul Qadr huwezi ukalinganisha na usiku mwingine. Kwa hiyo wakasema masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani ya mwisho ni bora kuliko masiku ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja. Lakini wakaja wakafikia katika itifaq kwamba masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani, usiku wake, usiku wa masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani ni bora kuliko usiku wa masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Lakini mchana wa masiku 10 katika mwezi wa Dhulhijja ni bora kuliko mchana wa masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo wakaondoa khilafu, wakarudi kukubaliana. Sasa masiku gani bora? Allahu a'lam. Lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani usiku wake ndio bora kuliko mchana wa mwezi wa Dhulhijja. Ndani ya mwezi wa Dhulhijja mchana wake ni bora kuliko usiku wake. Ndio wanachuoni wakaja wakafikia hapo. Lakini ala kulli hal tunaona kwamba ushindani ni mkubwa katika masiku haya. Sasa Ramadhani imepita, Allah ametujalia miongoni mwetu tumefanya ibada, tumefunga, lakini yamekuja masiku mengine ambayo fadhila zake yanafanana na Ramadhani, na ibada zinazopatikana katika masiku hayo zinafanana na zilizopo katika mwezi wa Ramadhani. Tofauti yake kwamba haya ni masiku 10, 9 unatakiwa ufanye zile ibada, siku ya 10 ndio kilele cha kusherehekea ibada uliyoifanya, nayo inakuwa ni Eid al-Adha al-Mubarak. Lakini masiku 9 ni masiku ambayo yana ibada mbalimbali ikiwemo ibada ya kufunga.